Leo nataka tujifunze kuhusu ishi katika neno la Mungu ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako unastahili ama unapaswa ufanikiwe, kwa sababu moja ya mapenzi ya Mungu ni kuona watu wanafanikiwa katika shughuli zao, watu wanafanikiwa katika biashara zao, watu wanafanikiwa katika mahusiano yao. Kwa hiyo Mungu anapenda kuona unafanikiwa kila sehemu ambayo unakuwepo. Kwa hiyo sasa Mungu ametengeneza kanuni yake ya mafanikio ambayo ukiifuata hiyo kanuni ndiyo ambayo itakupa wewe mafanikio. Na kanuni ya Mungu ni moja tu, kanuni yake ipo katika neno la Mungu. Kwa hiyo pale ambapo unaamua kuishi katika neno la Mungu, ukiendelea kulifuata neno la Mungu, basi unapata mafanikio ambayo unapaswa kufanikiwa. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Luka 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 7, unaona Yesu anawafundisha makutano na Petro anaendelea kuosha nyavu. Kwa hiyo kipindi Petro anaosha nyavu, huko anazidi kusikiliza mafundisho. Baada ya kumaliza kusikiliza mafundisho, Yesu anamwambia nenda mpaka kilindini. Kwa hiyo Petro anaondoka anaenda mpaka kilindini. Alipofika kilindini akamwambia shusha nyavu zako. Akashusha nyavu akavua samaki wengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja neno la Mungu ndio ambalo linafahamu mahali yalipo mafanikio yako. Ndio maana ukilifuata neno la Mungu moja kwa moja unakuwa ni mtu ambaye unajua kile kitu unachokifanya, unajua mahali unapoelekea. Naomba kwa leo niseme asante sana na Mungu awabariki. Thank you.